Ila maelezo mengi kwa sababu maelezo sahihi huwa yanafahamika, kwa sababu Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Na hii tukisema hivi Kizimkazi Blue, kama Kizimkazi haitofanya kazi, basi Mama Samia taifa la Tanzania itakuwa ameliacha, kwa sababu hii ni zawadi yake. Alafu pia rais vile vile wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiungana na rais wa bara na visiwani, maana tuko visiwani. Kwa hiyo wajue kabisa Hussein Mwinyi hii ni zawadi yake. Kwa hiyo nimeleta gifti ya marais wawili, kipigo kinamhusu tu bwa mdogo huyo.
Mpinzani anasema hivi, ngumi zao umaarufu wa kwako, kwa maana kwamba ngumi utawaachia watakupiga na umaarufu wako.
Yaani hiyo ni tiba mbadala ambayo katika ujasiriamali amejipa moyo mdogo wangu. Lakini na uhakika sijawahi kumwahidi bondia Tanzania, ila huyu bondia anampiga raundi ya pili. Yaani huo uhakika hamna kupapasa.
Nini kinakupa uhakika?
Yaani uhakika mimi nimepata uhakika kwa jinsi nilivyokuja kikazi.
Ndio.
Nampiga raundi ya pili tu.
Wanasema hivi, ufanye mazoezi una kitambi. Je, kweli ahadi itatimia?
Akitoboa raundi ya kwanza ana upepo mkali. Raundi ya pili akimaliza mimi naacha ngumi.
Yeah. Rudia mara pili wakusikia Tanzania.
Akimaliza raundi ya pili naacha ngumi.
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kizimkazi Blue lazima ifanye kazi.
Ahadi yako inatunzwa karibu.
Nimekuambiaje? Kama unashindwa kuitunza wewe, mamangu anaisubiri huko.
Mandonga, wanasema kwamba umepoteza pumzi kwa sababu umeogelea kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar. Pumzi yote imeisha baharini.
Hawajui maji kama yanaongeza nguvu. Maji yanaita power. Utapanda mtumbwi, utapanda boti, haliwezi kupa nguvu kama maji ya kuogelea. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, kaogelea kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ili akihakikisha Kizimkazi Blue inafika ndani ya himaya yake, na imefika.
Kwa nini unasema mna urojo utamkalisha?
Hao urojo, acha hii Kizimkazi Blue, mapigo yake nitampiga yule. Anapigwa mapigo ya mdeleko.
Ndio.
Mapigo yake anapigwa huku anabembelezwa.
Acha kelele baba. Mandonga, tulifanya mahojiano wakati pambano linatangazwa pale Chicago, Dar es Salaam, lakini pia ukawa unasema kwamba unataka upigane na bondia sahihi. Huku unapajua ulingoni unaweza ukawa unapigana na Kibwengo, bondia yuko nyumbani. Bondia mwenyewe yupo hapa.
Taarifa hizi nimeziwakilisha na yeye nilishampa salamu mdogo wangu. Ni kama mdogo wangu wewe, kama jini lako liache nyumbani, njoo wewe mwenyewe tu mdogo wangu. Sikufanyi kitu kibaya wala nini. Nitakupiga kisela tu. Yaani nitakupiga mapigo ya mdeleko na utarizika na Kizimkazi Blue.
Kwa hiyo hutaki kupigana na Kibwengo.
Yaani asia kaisi Barabiola anakuja kufanya kitu kibaya, akaja akaletea majini. Asije na majini.
Watu wanasema hivi, baada ya kupigwa na Gorola, kwa maana kwamba watu washajua sehemu ya kumpiga Mandonga kichwani, ukitandika moja chali.
Ni nafasi zao hizo, kwa sababu kuna kichwa cha bata, kuna kichwa cha kuku. Hasa hiki kichwa cha dumizi.
Wewe sio kichwa cha bata mwenyewe.
Hiki kichwa cha dumizi.
Dudumizi kichwa kubwa.
Kawaida yake kinapotea kwenye majani kinayayuka. Ya.
Twende.
Mpinzani kama